Leo ulimwengu wa leo kusema fulani kanifanyia jambo husemi, mtihani mkubwa. Mmoja katika wanachuoni wakubwa anasema washukra au washukuru ahsanu ma raaitu multamisan muhawalatan inda Allahi wan nasi. Sasa hakuna jambo zuri zaidi ya mtu kumshukuru Mola wake au mtu kumshukuru mwenziwe. Hicho ndo kitu chenye kuleta alaka na mahusiano mema. Leo shukrani hatuna. Ukae hata siku moja ukasikia watu, mtu anamtaja baba yake kwa mazuri aliyomfanyia. Yeye siku zote anatafuta mabaya tu aliyofanyiwa na mzee wake. Leo katika watu wasiopata nafasi ya kushukuriwa kama walimu ndo usiseme. Kila watu sisi wote tumesomeshwa hapa. Lakini nani siku moja akasema ngoja leo nitengeneze japo dokumenti ndogo tu kuhusiana na mwalimu wangu alionifundisha hisabati. Nilikuwa sijui kama moja jumlisha moja ni mbili. Huenda majina ya walimu waliotusomesha huko tushayasahau. Nilisomeshwa na mwalimu fulani fulani na hata alipo upajui. Shukuru. Basi mpaka majumbani yetu. Hauwezi ukasikia mtu mke anamshukuru mumewe, mume anamshukuru mke. Ni kutafutiana yale matatizo tu. Tumekuwa kama nzi. Tumekuwa sharru nasi man biuyubi nasi mushtaghilun mithlu dhubabi yurai mawdhi al-ilal. Sasa sharru nasi, mtu mbaya, man ni yule ambaye biuyubi nasi mushtaghilun, yeye siku zote anatafuta aibu za watu tu. Huyu ndo mtu muovu. Kila siku akiamka hatafuti mema na mazuri ya watu, anatafuta mabaya aliyofanyiwa na watu. Anasema huyu mithlu dhubabi, sawa sawa na nzi, yurai maudhi al-ilal, siku zote anatafuta vidonda. Huyu ni nani? Ni nzi. Nzi ndio siku zote akiamka kidonda kiko wapi, vimavimavi viko wapi, vishuzi shuzi hivi, ndio anatulia. Lakini kwenye uturi humuoni. Tugeuke tuwe nyuki sasa. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na siku zote alhurru man, sasa muungwana ni yule ambaye kwamba yantami, anajinasibisha na wema mdogo aliofanyiwa na watu. Kitu kidogo alichokufanyia mtu basi kitaje hicho hicho, yale makubwa yote yaache. Mmoja katika mitume salawatullahi wasalamuhu alayhi wa ala nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipita na watu wake katika kijalala. Jalala mnalijua? Jalala mnalijua? Wakakuta kuna mzoga wa mbuzi aliyokufa muda mrefu, natina, ananuka, nzi wanamfatafata na kesha oza, na kama unavyojua nyama ikioza inakuwa rangi gani? Nyeusi. Basi kila mtu alishika pua, mweusi, kaoza. Kila mmoja alichukua namna yake katika ubaya wa hali ya yule mdudu. Yule mtume akasema, ma ahsana sawad, ma ahsana bayadha asnani. Sasa uzuri ulioje wa weupe wa meno yake, uzuri ulioje wa weupe. Wao wameangalia vyeusi vyeusi na vya kunukanuka, yule mtume kaangalia meno ya yule mbuzi. Ushawahi kumwona mbuzi kaoza mpaka meno yanabaki rangi gani? Sasa meno yake meupe. Watu la haula wala quwata illa billah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii hapa, waabuduhu washkuruhu, muabuduni Mwenyezi Mungu na mumshukuru. Mawaidha kubwa makubwa kabisa Mungu anatupa. Nenda kamwabudu Mwenyezi Mungu na mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Shukuru, ifike pahala umtizame Mwenyezi Mungu. Hichi alichonifanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiki na hiki na hiki. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu nashukuru. Nakushukuru ya Rabbi. Usiangalie yale mitihani tu wakati wote. Alikutwa mtu pia aumwa, amepiga stroke, kila kitu. Kila kaachiwa ulimi tu.
Watu wamekuja wanasema anaumwa. Akaambia mimi mzima. Kani sasa sinapata kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Naweza kusoma Qur'ani. Nikitaka kusema alhamdulillah inasema. Kasahau vyote viungo alivyovikosa, anakumbuka kiungo hichi kimoja cha ulimi. Kwa hiyo kweli unaumwa, kweli huna kazi, kweli una hiki na hiki, lakini kipo ambacho Mungu akupa tena saa nyingine mwingine hajampa, wewe unacho hicho. Kitizame hicho. Kitizame. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa a'la minkum fa inna dhalika ajdaru an la tahqiru ni'matallahi allati an'amaha alaykum. Watizameni waliokuwa chini yenu katika neema, na kamwe msigeuze macho yenu mkatizama waliokuwa juu. Usimtizame wa juu, mtizame wa chini yako. Wewe una kanzu mbili, mwenzio ana moja, mtizame huyo. Mtizame yule. Msiwatizame wa juu. Mkiwa na desturi hiyo itawapelekea haraka sana na kukuhakikishieni kutodharau neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hatimaye itamshukuru. Nimeona hichi nikijazie pia Washukuru lahu ilaihi turjaun, na shukuruni na kwake mtarudishwa. Jana tuligusa kwamba hakuna atakayeondoka hapa kwa kutaka mwenyewe, ila lazima ataondoka kwa kurudishwa. Kila ikija safari ya kule ni turjauna, tuiduna, ni kwamba kuondoka utake usi utake utaondoka tu. Kisha Mtume akaambiwa yunkadhibuka faqad wa in tukadhibu, mkimkadhibisha huyu nyie sio wa kwanza. Faqad kadhaba umamun min qablikum, hakika walikadhibisha watu kabla yenu. Wama ala rasuli illa albalaghul mubin, na hakuna jukumu la mtume isipokuwa ufikishaji wa wazi. Kisha akawaelekeza, awalam yarau kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa thumma yu'iduhu inna dhalika ala Allahi yasirun qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'a al-khalq thumma Allahu yunshi'u an-nash'ata al-akhirah inna Allaha ala kulli shay'in qadir yu'adhibu man yasha wa yarham man yasha wa ilayhi tuqlabun. Sawa, anawaambia hawaoni namna Mwenyezi Mungu alivyolianza umbile, ndio kaifa yubdi'u Allahu al-khalqa, namna Mwenyezi Mungu alivyoanza umbile, thumma yuiduhu, kisha atalirudisha tena baada ya kuwa ameliondosha. Sawa, eh? Mwenyezi Mungu ameanza kutuumba na kuumba kila kitu, kisha atakiondosha kila unachokiona. Kullu ma alaiha, kullu man alaiha, yani kila unachokiona, kila unachokiona na ambacho hujakiona, siku moja tu akitokuwepo. Kama mtu unamuona leo, kesho atakuwepo. Ndio msiba huu. Kama jumba hili leo unaliona, kesho alitokuwepo. Kullu man alaiha fan. Kila unachokiona kitaondoka. Yani Mwenyezi Mungu ukija upande huo mwenyewe utasema la ilaha illa Allah. Maana unajenga alafu unavuruga, alafu unajenga tena. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akijenga tena kile kile alichokivunja, sio kinafanana na kile. Tumesema hapa siku moja, kama sisi binadamu ataturudisha na kila kitu, mpaka zile nywele zako ulizozinyoa zote, kama kwa bitebo au kuna kinyozi wako, kuanzia zile za siku ya kwanza zinarudi zile zile. Zile zinaitwa hakika. Mwanadamu akizaliwa anakuja na nywele za singa zile. Zile Kiarabu zinaitwa nini? Aqiqatun. Aqiqa. Waswahili wanasema hakika. Hakika kwa ain. Na ndio maana sunna unatakiwa zetu tufanyaje? Mtoto akizaliwa baada ya siku 7 zinyolewe zile. Kunyolewa zile nywele ndio kunaitwa kufanyaje? Hakika. Na kuchinjiwa mnyama. Kama mtoto wa kiume wanyama wawili, kama mtoto wa kike mmoja. Tukio hilo linaitwa nini? Hakika, sio hakika. Watu wengi kwa kubadilisha mambo wanajua hakika ni dua inayosomwa ya mtoto mdogo aliyokufa kabla kubalege na mtu mzima anasomewa hitima. Yani wewe umekabilisha baina ya hitima na nimesikia mtu mmoja juzi anamwambia hapo, bwana vipi umeoa? Ah, sijaoa. Jitahidi ukifa tutakusomea hakika si.
Sallu ala nabi.
Allahumma sasa. Lakini nzuri inatisha tisha hivi kidogo eh. Unaonaje hivi, unataka kusomewa hitima au kusomewa hakika ukifa mzee? Eh? Hakika kwa ain. Khalas, tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mpaka zile zitarudi. Sasa utajijua mwenyewe. Sasa piga hesabu eh? Unafufuka na nywele zile za siku ya kwanza za maeneo yote. Sijui kama utaonekana.
Sallu ala nabi.
Nywele zote zitarudi. Mpaka hizi banana. Kizungu zinaitwaje? Fingerprint. Bala qadirina ala an nusawia banana. Mungu atarudisha hizi kama tulivyosema siku moja hapa sijui wapi, zitarudi. Hata wale waliokuja na macho kisha wakafa vipofu, yanarudi macho yao. Walikuja na viungo kamili kisha wakapata ajali vikakatika katika au sukari, vitarudi. Yaani kuja na miguu yako safi, ili ukachezee ima neema au ukachezee adhabu. Kisije kikaja uliotumika ni wewe, mbona upewe mguu mwingine? Ndio maana ndio hikma yake. Hutopewa mguu mwingine kwa sababu mguu huo sio uliokwenda msikitini, upewe ule ule. Aljazau min jinsi al-amal. Ndio uadilifu. Kisema Mwenyezi Mungu uadilifu wake ndio huo. Haya. Kwa hiyo awalam yarau, hii hapa manake waangalie namna Mwenyezi Mungu alivyoanza umbile kisha akarudisha baada ya kuliondosha. Inna dhalika ala Allahi yasir. Msijishughulishe jambo hilo, kwa Mungu ni jepesi kabisa, kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an, atumii nyundo. Yeye akitaka jambo an yakula lahu kun fayakun. Ndio watu wa tauhidi wakaifikiria hii kun fayakun, wakaandika na vitabu kun. Kuna somo la kun fayakun. Ndio mnaingia huko katika malibrary mnaweza kuona kitabu kina volume 300 inasomwa kun iwa likawa. Ndio wale wazee wetu sisi wakaja na ule ubeti ule. Nastafhimul kafan sirri ittisali binun la tadhkuri sirrain la inda man yahfadhu. Kiitikio chake Allahu Allahu Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala Taha al-Habib al-Masud dhakir bi al-bastaya bashaiba isjawagan washilla bi sauti fi daril kadar wal mihan. Allahu Allahu Allah Allahu Allah ya Rabbi salli ala Taha al-Habib al-Mas. Tumepewa hayo mambo. Allah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Inna dhalika ala Allahi yasir. Tufungeni darasa yetu leo. Inna dhalika ala Allahi yasir, hakika hilo kwa Mungu ni jepesi. Hivi vituo vya Qur'ani, hata wasomaji katika ilmu al-qiraat wanakwambia mara nyingi usipende kuishia katika kituo kigumu kigumu. Unaishia katika kituo kinazungumzia moto, usiishie hapo. Sawa? Kwa sababu tutakuja kuanzia tena tukiwa hai. Tuseme ni inshallah. Tukiwa hai mwakani tutaanzia kulsiru fil ardh. Kwa inna dhalika ala Allahi, tunafanya tafaul. Kuna kitu kinaitwa feli. Kiswahili wanaita feli. Tafaul ni kumuomba Mungu kwa vitendo. Kumuomba Mwenyezi Mungu, na yapo katika sheria. Kwa mfano, Hiyo hakika yule mbuzi tunaambiwa tumle nyama ile na nini? Na kitu kitamu, sio lazima asali. Kuna manchi mengine hayana asali. Sio lazima aliwe yule nyama na kitu kitamu, na asivunjwe mifupa yake, labda katika mafasil joints. Usimvunje hapa. Kama unataka kumvunja mvunje humu. Au sawa sawa. Ina maana gani? Wanakwambia hiyo ndio feli. Kwa Kiarabu inaitwa tafaul. Tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa vitendo. Mwana huyu tulomchinjia mnyama huyu, Mwenyezi Mungu pamoja na maisha yake kuwa magumu magumu, yafanye matamu matamu. Kwa sababu maisha ya mwanadamu sehemu kubwa ni matatizo ukilinganisha na yale mepesi yake. Lakini kwa nini hatuvunji mifupa yake? Kwamba mwana huyu katika umri wake uliomkadiria kuishi hapa ulimwenguni, Mwenyezi Mungu usije huyu ukamtia katika jaribio la kuvunjika kwa ajali, kwa kuanguka, au asiwe mwenye kuvunjikiwa na kukatika mambo yake. Inaitwa nini? Inaitwa nini? Tafaul. Na wazee wetu waliishi na maisha ya tafaul kwa muda mrefu sana. Ndio hata leo waliobaki wale wachache unaweza kuingia hivi ukamkuta kikuta kiatu kifa, anakuwa kigeuze hichi. Sasa kwa nini kigeuze? Tafaul, yasije akageuka mambo yetu kwa kichwa chini miguu juu. Majumbani unafika katika mlango pale unakuta viatu vimekaa. Mimi tangu nilivyoambiwa tangu mdogo mpaka leo sijaacha, nitakibeba tena naudhika fungo nini. Lakini kwa sababu nyinyi watu wa sasa ndio nini naitwaje, watu wapya, kila kitu kwa nini, lete aya, lete hadithi. Hii aya lete hadithi, rafiki yangu, huo msafu ungeupa kazi sana. Kuna vitu vinaitwa hadisiyat, kuna vitu vinaitwa aulawiyat, kuna vitu vinaitwa al-mujarrabat, kuna vitu vinaitwa al-mahsusat. Soma, utuchelewesha. Soma tu kila kitu, hamna. Hamna. Wewe umekaa duniani miaka mingapi? Hamna, hamna. Kuna baadhi ya vitu watu wanavijua na vinaitwa kwa sababu ya tajriba tu. Tajriba. Haujasoma katika Qur'ani habari ya Musa Samiri? Umemsoma Musa Samiriyu? Musa Samiriyu ni mtu aliyokuja kuwapoteza Banu Israili wakati Musa alayhi salam amekwenda miqat. Karudi huko amekuta watu wanaabudu kindama kile. Kakitengeneza nani? Hivi hamjasoma habari hizo? Yule katengenezwa na nani yule ndama alioabudiwa na? Na mtu mmoja anaitwa Musa Samiri. Kisa yule alimuona Jibril wakati anakuja kwa Musa alayhi salam na farasi wake. Yule farasi akikanyaga sehemu yenye majani yanang'oka, lakini akikanyaga sehemu isiyokuwa na majani yanaota. Hii mipango gani? Musa Samiri, hii yani kwenye kipori yule farasi majani yanaondoka, lakini akikanyaga sehemu kame majani yana. Akasema hapa kuna jambo, akafanya tajriba. Wazungu mnaita experiment. Mnafikiri experiment imeanzishwa huko katika maabara zenu? Hapa katika habari ya Musa Samiri, akachukua mchanga wa huku na wa huku kuchanganya, kimetoka king'ombe kina wa wa. Akaambia hadha ilahukum, huyu ndio mungu wenu, wa ilahu Musa, na ndio Mungu wa Musa huyu. Musa karudi kakuta watu wanamwabudu yule. Uko wapi baba wewe?
صلوا على النبي.
Tajriba. Kafanya nini? Sio huyu mzungu wako, si bishop nani? Samiri, Musa Samiri ndo kafanya tajriba, experiment kafanya. Kachukua mchanga wa pale panapongoka na pale panapo, akauchanganya changanya, kimetoka kigombe. Aya hiyo ipo kwenye Qurani. Ipo hiyo aya. Tajriba. Na wewe nenda kachanganye kofia na chupi, itatoka nini hapo?